Hakuna kitu kigumu katika maisha kama kuchochea moto. Mimi nikiwa mdogo, miaka ile ya midogo midogo pale mwanzo kabisa hivi na kuwa, for some reasons niliishi na bibi yangu. Niliwahi kueleza hili kwenye flashback yangu wakati fulani. Na unajua bibi yangu alikuwa anajua lugha mbili tu. Alikuwa anajua Kinyiramba na anajua Kinyaturu. Wewe ukiongea Kinyiramba atakujibu kwa Kinyaturu, au ukiamua kuongea Kinyaturu atakujibu kwa Kinyiramba, ukiongea Kiswahili atakujibu kwa Kinyiramba au kwa Kinyaturu, vyovyote, lakini wewe utajua mwenyewe. Na alitufundisha kuomba sala ya Bwana kwa Kinyiramba. Kwa hiyo hakuna kitu kigumu sana kwenye maisha kama kuchochea. Hiyo ndio point. Sasa sisi tukiwa wadogo, bibi alikuwa anapika, tunapikia ndani. Nyumba yetu ilikuwa ni ya udongo ya tembe. Kule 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 Singida kuna nyumba zinaitwa tembe. Sasa sijui kama kuna sehemu zingine pia mnajua nyumba za namna hiyo. Wangapi wanajua nyumba za tembe? Basi kwa asili yetu. Asili yetu bwana Afrika bwana. Kwa hiyo sasa nyumba za tembe zinakuwa udongo, matofali juu au chini, na juu ni udongo. Fikiri inakuwa ni majani, nguzo, udongo, kitu kama hicho. Sasa ndani kunakuwa na sehemu kuna pa kupikia, mafiga matatu, chomeka kuni, unapika. Kwa mimi nilijifunza kupikia staili hiyo. Naweza kupikia kwa staili hiyo hata leo. Naweza nikapika kwenye mafiga kwa kuchochea nini? Na sioni aibu kwa sababu mimi hiyo ndo asili yetu. Mimi sio sharobaro. Mimi ni mchapa kazi. Nafanya kazi. Hata nisingekuwa nabii mkuu bado ningekuwa mtu mmoja alwatani nchini Tanzania. Mimi ni mchapa kazi. Ni mtu ambaye sijawahi kuwa tegemezi, sitakaa niwe tegemezi. Kwa hiyo ndio maana nikiongea vijana chapeni kazi mnielewe, kwa sababu naongea maisha yangu. Ni lazima tufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo nilikuwa naambiwa tukachume mboga. Mboga yetu kule maarufu sana, kuna mboga fulani inaitwa mlenda au ndalu. Wale watu wa Singida nikisema ndalu wanaelewa. Mlenda wengi ndio mtaelewa. Alafu sometimes matembere. Alafu kulikuwa na nyama fulani zilikuwa zikikatwa katwa, lazima mzianike kwenye jua au kwenye moto. Juu ya ile moto kwa juu kuna kamba mnaning'iniza hivi. Sisi tunaita mintanda. Sijui nyie huku mnahitaji. Hivyo hivyo. Basi kwa wale ambao wanatoka Singida watakuwa wanaelewa. Na ile sasa, yani nyama inakaushwa mpaka iwe ngumu. Ikiwa ngumu, ikikatwa katwa vipande vidogo vidogo ndio mnaweza kupika. Jamani, narudia, hakuna kazi ngumu kama kuchochea moto. Moto unatakiwa uwake masaa yote uweze kuivisha chakula. Sometimes katika process ya moto kupuliza, maana ile lazima upulize kwa mdomo. Unainama kabisa hivi ili moto uweze kupuliza, ni lazima ukainame pale kabisa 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 kabisa.
Upige magoti, upulize moto. Na ilikuwa hatuna ubishi kwa sababu tunajua huu moto usipowaka hakuna chakula. Ilikuwa ni lazima tupulize moto, na mimi ndio nilikuwa mtoto wa kwanza, kwa hiyo nilikuwa lazima nipulize moto, moto wake, ili chakula kionekane. Kwa nasimamia mapishi kama hivi leo ninavyosimamia hapa mle chakula cha kiroho, Mweze kushiba, muwe sawa, mpone magonjwa yenu, mtakate kabisa. Haleluya. So asili yetu sisi ni moja. Asili yetu ni, nataka nirudie, kitendo cha kupuliza moto. Ukiwaambia vijana wa Instagram leo hawaelewi namna ya kupuliza moto mpaka uwake. Nikisema vijana wa Instagram mmeelewa, eh? Ni nyinyi vijana wa chips mayai wa siku hizi. Ni haiwezekani. Vijana wanataka chips mayai waweke kwenye plastic begi wakale barabarani. Sisi tulikuwa tunapuliza moto. Hamna kitu kigumu kama kupuliza moto, kwa sababu uso unaungua. Unafanyaje? Hebu naombeni mic kidogo, kuna watu wanaongea vizuri, nataka tuwasikie kidogo, kuna maneno mazuri. Ehe, hapa tuanzie hapa. Kuna hapa
Kichwa kinauma na machozi kutoka.
kichwa kinauma, machozi kutoka. Paul, umeshasema au?
Amekisema, lakini ongezee, hata nywele zinaungua pia.
Hata nywele zinaungua pia. Kuna mwingine, mpe mwingine anayenyosha mkono haraka. Waliowahi kupuliza moto wanaelewa.
Kwanza ukubali kunuka moshi mwili mzima, kunuka moshi mwili mzima na machozi yatoke.
Ukubali kunuka moshi. Ndio, ndio, sawa kabisa. Mpe pale Pastor Anna pale
Bila kusahau kamasi litoke.
kamasi.
Ndio.
Hiyo ni point nayo tulikuwa tunaiacha.
Asante baba, kama ulivyosema vijana wa Instagram kupuliza moto kwa sasa hivi ukimwambia apulize moto anashindwa. Kwa sababu yani hataki kwanza achafuke kama ulivyosema, yani kwenye kupuliza moto lazima
Pamoja na kwamba suruali yake huku imekatika,
namna hiyo yani kwa hiyo anakuwa mgumu hata kupiga magoti ili ainame, anaona kama ni usumbufu fulani, kwa hiyo ni vigumu, lazima uchafuke. Kwa hiyo ndio.
lazima uchafuke. Safi. Kuna
Hasa kuni zikiwa mbichi, nabii, mbichi, kukiwa na mvua zinatoa moshi, ukipuliza haipuliziki.
kuni zikiwa inakuwaje? Ndio.
Sasa huo moshi ndio utaelewa.
Na moshi unajaa
Shalom nabii.
na moshi unajaa chumba kizima kinakuwa ni, yani kuna wakati unakuja unakaribia mlango, moshi ndio unakupokea nje. Au nyie hamjawahi kuona wengine? Lakini unaingia hivyo hivyo. Afu milango ya zamani haikuwa mirefu size yetu. Ilikuwa sio life size, ilikuwa hivi. Kwa hiyo lazima ukifika pale ufanye hivi, uingize mguu uingie ndani kidogo, alafu ndio uweze kuingia kwenye maisha yako ya kila siku. So vijana wengi mkituona tuko hivi leo, unawaza tumeanzia hapa. Yaani tumeota kama uyoga. Bado naendelea kuokota point. Naomba zingine. Kuna watu wazima jamani, asanteni mnanisaidia kwa sababu mnakumbuka, kumbe tunakumbuka asili yetu. Na wewe pia chukua mic, nitakupa nafasi. Ehe, karibu kijana wangu kutoka Sumbawanga.
Asante baba, shalom.
Matias Lazaro, eh? Sawa sawa, karibu sana.
Yes, Matias Lazaro. Sometimes ukiinama wakati unapuliza moto kizunguzungu, yani ukisimama uoni mwelekeo.
Ndio, sawa kabisa.
Yes.
Wewe umeelewa kabisa. Karibu Pastor Natasha.
Ninashukuru Nabii mkuu. Kitu kingine, hasa ukiwa mtoto wa kwanza kwenye familia, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, ni lazima wewe ndio utakayefesiwa yani chakula kiive, wenzako wale.
Ehe. Ndio. Ndio.
Utatoka huko na masinzi, utafanya nini, lakini chakula lazima kiive.
Masizi. Sawa kabisa. Pale nyuma kuna ndio Mzee Joseph pale. Ndio.
Asante baba.
Karibu.
Mimi kwa kweli naona kuna shida kubwa sana, kwa sababu kuna kuokota hata mavi ya ng'ombe kwenda kupikia chakula.
Ehe. Ndio.
Sasa yale mavi ya ng'ombe mpaka ije kubali kuwaka, mpaka na kikohozi unapata baba.
Mavi ya ng'ombe na kikohozi.
Asante baba.
Haya, mpe pale Lamek. Ehe.
Asante baba. Ni ukweli, mara nyingine mtu anachoka hata kula chakula inakuwa hauna hata hadhi ya kula kwa sababu umechoka mwenyewe. Usoni kuna majivu, kuna mazinzi kwenye uso. Kwa hiyo hata unapotoka mbele ya watu unapata aibu, kwa sababu uso wenyewe hauna heshima kutoka mbele ya watu, kwa sababu ulikuwa unachochea moto.
Unapata aibu lakini watu wenzako wamekula.
Ndiyo.
Mwingine hapa, mama hapa.
Baba, ukiwa na njaa ni vigumu kupata pumzi ya kupuliza ule moto.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo unapata shida sana kutoa ile pulizo, yani moto wake.
Yes.
Lakini si hivyo tu, mishipa yote ya kooni na huku kwenye masikio unaumwa mpaka unasikia wewe ni mnyonge kuliko, lakini lazima uchochee moto, lazima upike na chakula kipatikane kwa familia.
Ndio. Lazima. Umeona? Ken Devi? Vijana wa Instagram hao. Wao wanajua kompyuta tu. Balozi pale.
Baba, kwenye kupuliza moto kuna mambo yanaweza kutokea.
Ehe. Ndio. Yes.
Unaweza kuunguza chakula kwa mfano, yeah, au unaweza kutoa chakula kibichi, moto umekataa kuwaka.
Unaweza kuunguza chakula.
Kwa mfano kule Uchagani, ndizi inataka moto.
Ndio.
Kwa hiyo ukipuliza moto unakataa kuwaka, ndizi inatoka mbichi. Sasa kichapo ni cha kwako.
Bado unangoja kichapo, na ni kweli. Ni kweli kabisa. Ebu ehe.
Naam, katika kupuliza moto unakuwa uangalie, utoi macho namna hii, umefumba macho.
Lazima ufumbe macho. Hiyo ni factor nyingine.
Baba, hapo kwenye kupuliza moto unachopata pale ni carbon dioxide, oxygen huipati.
Naam.
Kwa hiyo huipati.
Oxygen hamna.
Ni carbon dioxide unaivuta kutoka kwenye ule moto wapate kula.
Ili watu wengine
Baba, athari za kuchochea moto na gharama zake ni kubwa,
Ndio.
lakini kuna kubwa zaidi moja, kwa sababu katika zote tulizozitaja hatujaitaja. Ukizoea kupuliza moto, macho lazima yawe mekundu,
Macho yatakuwa mekundu kama mlevi.
na uwekundu wa macho umegharimu sana hata maisha ya watu. Kuna maeneo katika nchi hii watu wanauawa kwa sababu tu ana macho mekundu, anadaiwa ni mchawi, lakini si mchawi yule.
Ndio. Ni kweli.
Maisha yake yote, kila anapotaka kupika, kila anapotaka kukoka moto, lazima apulize, na kwa kupuliza huko macho yake yanakuwa mekundu, watu wanamhisi ni mchawi.
Mchawi. Mmesikia hizi point? Hizi point ni za muhimu. Sasa naomba tuachie hapo kwa sasa. Jamani, hizi point zimeongelewa, ni muhimu sana. Kuna maneno mawili makubwa kwenye Biblia yanasema, chochea, usiache kuchochea karama iliyomo ndani yako. Nikiliweka jambo hili kwa wote mlioketi hapa, kile kitu nilichokitamka kikaja kwenye maisha yako, sio jukumu langu, ni jukumu lako kudumu kufanyaje? Kuchochea, ili moto uendelee kuwaka. Utachochea hata kama utaonekana una masizi barabarani, mpaka makamasi yatatoka, mpaka utaonekana unanuka moshi, Macho mekundu, unaambiwa huyu ni mlevi wa NgurumoYaUpako, sijui nini. Dumu kufanyaje? Kwa sababu kwa njia hiyo ndio unakula, ndio unaishi, ndio unakuwa imara. Nimewaambia neno kubwa sana leo. Hilo la kwanza. La pili, Biblia inasema katika siku, kadri siku zinavyoenda, upendo wa wengi utapoa. Mtu ambaye mwanzo alikuwa na bidii katika mambo ya Mungu, ghafla ule moto unafanyaje? Unakufa. Ili uendelee kuwaka ni lazima uzidi kusogeza nini? Kuni, na kufanyaje? Kuchochea, kupuliza. Usiruhusu upendo wako wa kwanza uliokuwa nao kwa ajili ya Mungu upoe. Hilo neno kubwa sana. Usiruhusu, kwa sababu ukiruhusu chakula hakitaiva. Ina maana mambo yako yatadoda, hayataiva, hayatakuwa imara. Utaanza kuzunguka kutoka moto huu kwenda moto huu kwenda moto huu kwenda moto huu, na hakitaiva. Usiruhusu. Dumu kuchochea, dumu kupuliza. Hakikisha kinawiva kila siku. Upendo wako wa kwanza unadumu kung'ara, unadumu kuangaza, unadumu kuangaza kabisa, unadumu kuwa hai kabisa. Chochea upendo wako uwe zaidi kuliko ule wa kwanza. Hili ni neno kubwa sana nimekuambia, kwa sababu kuchochea sio kazi rahisi. Inagharimu vitu vingi. Haikufanyi uonekane msafi sana. Sometimes lazima uonekane kama mlevi kwa ajili ya kufanyaje? Kuchochea upendo wako wa kwanza, moyo wako kwa ajili ya huduma, moyo wako kwa ajili ya maono ya nabii mkuu, moyo wako kwa ajili ya kupokea kile ulichokipokea ili kuendelea kudumu. Kikae na wewe, kisikuache. Lazima, lazima, lazima udumu kuchochea. Mimi nakumbuka wakati tunachochea moto, keti. Wakati unachochea moto, ukiitwa nje unasema nini bwana unanisumbua nachochea moto. Inabidi mtu anayekuita aelewe. Kwa sababu ukichochea halfway, nusu, ukakimbia kukaa nje, huku hakutaiva, moto utazimika. Ndio maana unakuta mtu zamani alikuwa na moyo wa upendo katika huduma, alikuwa anapenda huduma, usingeamini. Yaani kama ni malaika ungesema huyu ndio malaika. Imefika mahali ule upendo wake umefanyaje? Kwa nini? Amekubali maneno ya kuitwa itwa. Kwa hiyo moto wake aliopokea, alioanza kuuchochea, umefanyaje? Umekufa. Kwa hiyo chakula hakiwezi kuiva. Usikubali. Watu mnaposoma kwenye Biblia siku za mwisho upendo wa wengi utapoa, unaelewaje? Ndi hiyo ndio maana yake. Yaani hii ndio maana yake. Inapofika mahali ambapo bidii yako inaishia barabarani, focus yako inaishia njiani, pale ndio mwisho, au tuseme ndio ukomo. Unakuwa umefikia ukomo wa kukua kwako, ukomo wa kuendelea kupokea baraka zako.
Ukomo wa kuivisha chakula cha rohoni ulichokuwa unakipokea, hata ule mlango ambao ulikuwa nao unajifunga, hauwezi tena kupokea zaidi. Wanangu, nimewaambia maneno haya ni makubwa sana. Ndio maana nimetoa hii mifano yote ili na ninyi mtafakari ya kwamba anayechochea inawezekana sio mimi. Mimi nikishaleta chakula hiki, anayetakiwa bibi yetu alikuwa akishaleta chakula, tunaowajibika kuchochea ni sisi tunaotaka kula. Wewe unaotaka muujiza wako ukae vizuri, nabii wa Bwana akishakuletea hapa, ukipokea, ni jukumu lako kusimama imara kuhakikisha unapakua chakula mpaka hata wajukuu wako wakikute. Hapo ndio unakuwa shujaa wa imani. Na ninamaliza kwa mfano huu. Tangu umewahi kunisikia, tangu umewahi kunifahamu miaka mingi sana iliyopita, tuseme wengine miaka 20 iliyopita katika huduma, ni mtu yule yule niko hapa. Kila siku nazidi kuwa kijana, kila siku nazidi kufanya kazi hii kwa nguvu, kila siku nazidi kuwafungua watu. Unafikiri siri hapo ni nini? Kwa mfano huu niliowapa leo ni kuchochea, kwa sababu ni rahisi kuacha kuliko kuchochea. Kwa sababu ukishafikiria zile athari unazozipata kwenye kuchochea moto, ni heri ufanyeje? Ningeamua kuacha, ningeacha. Na ningeacha, majibu yote mnayo. Usiache kuchochea yale yote matamko niliyokutamkia. Unawajibika kuyachochea kwa kusukumiza kuni kwenye moto na kwa kupuliza, sio ukiwa umesimama, ukiwa umeinama na machozi na masizi na kuumwa kichwa. Zile, unajua mmetaja vitu vikubwa sana. Ukiinuka unasikia kizunguzungu, lakini bado moto unazima, unatakiwa uendelee kufanyaje? Tena inategemea na aina ya chakula unachopika. Kama chakula unachopika ni chepesi, utachochea kwa muda mfupi kitaiva. Lakini kama chakula unachopika ni kigumu, yani muujiza unaotaka ni mkubwa sana, utachochea na kuchochea na kuchochea mpaka upokee unachokitaka. Lakini mwisho wa kupokea muujiza mmoja ni mwanzo wa kupokea muujiza mwingine. Ni rahisi kushindwa kuliko kusema nitashinda. Ni rahisi kukaa chini kuliko kusema wacha nisimame. Ni rahisi kuto kuendelea kuliko kusema wacha niendelee. Ni rahisi kuzimia kuliko kuwa hai. Unapoamka uko hai kila siku, unaweza kufikiri ni rahisi. Ukitaka kujua ni ngumu, uangalie mtu anayekata roho. Alikuwa na nguvu kiasi kikubwa, lakini pale unapomwambia amka, amka, usife, usife, lakini hana jinsi, ndio anakuacha.
Uone kwamba uhai kuamsha mara moja sio kitu rahisi. Leo nawatia moyo, nawatia moyo na kutia moyo. Mungu amezungumza nami nikutie moyo. Juhudi yako sio bure, kwa sababu faida utaipata wewe. Unapopokea muujiza wako sio faida ya mji mzima wa Arusha. Ukipokea gari lako sio faida ya kila mtu unayempita barabarani, huenda ni faida yako binafsi. Usiache kuchochea, dumu kuchochea, dumu kuchochea, kwa sababu faida ipo. Ipo faida. Kama ingekuwa kuna hasara, mimi ningekuwa wa kwanza kukimbia huduma. Na nataka niseme neno hili, kazi ya Mungu sio kazi ya hasara. Sio. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi sikuitwa kwa ajili ya kazi ya hasara, na vile vile wanangu kiroho sikuitwa ili wapate hasara. Siku zote kumbuka, faida ni lazima itazaa faida. Hasara siku zote itazaa hasara. Wewe ukuitwa kwa ajili ya hasara. Kwa hiyo chochea, dumu kuchochea, faida ionekane. Kazana kuchochea, faida ionekane. Na wote mnaofanya hivyo itakuwa hivyo kwenu. Wangapi wanapokea hilo neno? Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Nataka ujiulize jambo hili. Kwa nini kuzima moto kunapingana na kupuliza moto? Nataka hili ulitafakari. Kwa nini kila unapopuliza moto hali ya kutaka kuzima moto inapingana na kupuliza moto uendelee kuwaka? Kwa nini? Siku zote shetani hushambulia mahali anapopaogopa. Wewe unapokuja kwenye huduma, labda unaona unataka kuponywa kitu fulani. Shetani haangalii kuponywa tu, anaangalia mbele ya kupona kwako. Utakuwa mtu hatari sana kwake. Kwa hiyo anaanza kukudhoofisha mapema. Sasa ni lazima ukaze kupuliza. Unapokuja unataka biashara yako labda inaanguka inakufa, unataka isimame tena. Shetani haangalii itakapokuwa tu imesimama, anaangalia baada ya hiyo kusimama na mafanikio yakija mikononi mwako. Ni nini utakachofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu itakuwa ni hasara kwake. Kwa hiyo atakukwamisha moto udumu kufanyaje? Kuzimika. Na wewe ndio sasa saa ya kusema na kaza kupuliza paka uwake, paka uwake. Mwalimu wangu wa sekondari Aliwahi kuwaambia wafanyakazi, aliwahi kuwa mkurugenzi wa World Vision zamani, ni marehemu sasa hivi. Aliwahi kuwaambia wafanyakazi wote wa World Vision, nafikiri ilikuwa mwaka 1987, keti dakika moja, 87, mwaka 1987 aliwaambia hivi, jamani, huyu kijana, yani mimi hapa, mimi namfahamu tangu sekondari, alikuwa anampenda Mungu hivi hivi, moyo wake wa kumpenda Mungu ulikuwa ni hivi hivi, ni mtu wa maono. Kwa hiyo hata akituambia turukeruke, tuimbe, tupige makofi, tufanye kwa sababu tunaongozwa na mtu mwenye maono. Akasema neno moja, akasema mimi sijui nyie, lakini mimi niko tayari kumfuata huyu kijana mpaka nione huku anakotupeleka ni wapi. Hiyo statement, hiyo kauli ni kauli ya mtu aliyoamua kuchochea moto. Nakumbuka alinifuata miaka yote, miaka yote, mpaka nilipokuwa nachukua ile nyumba pale gorofani kukodisha pale, wakati naanza kanisa lile pale, alikuja akanikuta kwenye room moja. Niko pale nimekodi room hii, nimeweka mtambo wa radio pale, naanza kurusha radio. Akaniambia, GeorDavie, yani unajua wewe ni mtu wa maono, sijui nifanye nini Mungu wangu, nataka maono yako yaendelee. Hapo tumepotezana miaka, lakini alipokuja akanikuta pale, akasema kwa hiyo hapa una... Nikamwambia hii ni radio natangaza, unatangaza watu wanakusikia kabisa. Akafungua, akasema hey, kweli nakusikia. Akasema hapa ongeza vyumba, hivi vyumba viwe kama vinne, vyote nitalipia. Mtu mwenye maono hafi hata siku moja. Mtu mwenye maono hapa hafi. Hata ukiacha kazi, ukistaafu, ukifukuzwa kazi, lakini kama una maono hauwezi kufa. Mtu anaweza kumaliza kazi yako, lakini hawezi kumaliza kilicho kichwani mwako. Usiweke, wengine mnaweka matumaini yenu kwenye vitu, kile kitu kikifa kichwani hamna kitu. Jizoeze kushika ninayokuambia, weka maono hapa kichwani. Keti. Alilipa vyumba vinne. Na wakati huo nilikuwa nimechukua gorofani kule juu, kwa hiyo tumeanza ibada. Baada kama ya miezi miwili watu pale wakawa wamejaa. Wamejaa mpaka kwenye ngazi huku chini kote huku kule pale gorofani pale, ile sheli ile pale. Mnakumbuka nilikuwa nikipanda ngazi watu wamekaa huku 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 mpaka juu. Akaniuliza siku moja akasema, sasa what next? Kumbuka yeye ni mzee, ni mtu mwenye umri. Kwanza alikuwa ni mwalimu mkuu, headmaster, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari. Lakini anafuata maono yangu. Sasa angeweza kuniambia hapa ungeacha hivi tufanye hivi. Mwenye maono ni wewe. Muujiza wewe nilokutamkia Wewe ndio unaujua kwa nini uliutaka. Wewe ndio unaona uchungu wa kupuliza moto. Wewe ndio unatakiwa uangalie kwamba hicho kitu hakizimiki. Kwa hiyo akaniuliza what next? Nikamwambia next tunahama hapa, tunahamia pale chini kwenye nani. Hapa palikuwa na mahindi ya mzee Joseph. Alikuwa amelima hapa pote, tena yalistawi mwaka ule. Yalistawi mahindi hivi. Mimi nanyoshea mkono mahindi ya watu. Hayo ndo maono yangu. Na mzee Joseph mwenyewe huyu hapa. Mungu aendelee kubariki. Mimi niko pale nanyoshea mahindi ya watu pale. Nasema tutahamia pale. Next tutahamia ng'ambo ya barabara pale hapa. Jumapili nikatangaza, Jumapili ijayo tunahamia pale, mnaenda kufyeka kamuoneni, tutafyeka mahindi yale yote. Hatujaongea na mwenye mahindi. Imo faida. Anayechochea moto hawezi kufa njaa. Lazima utie nia kwenye kuchochea mpaka muujiza wako ukamilike. Usikatishwe tamaa na mtu ambaye anaacha kuchochea moto, kwa sababu mwisho wa siku anayetakiwa kula ni nani? Ni wewe. Maneno haya nimeyaongea leo yatakuwa ukumbusho wa kusimama imara. Utadumu kusimama imara. Hili neno keti nikwambie hapa. Hili neno linaposema mimi ni Bwana, maana mimi ni Bwana nitayatimiza hayo kwa wakati wake. Maana ya wakati wake ni kwamba Mungu kuna wakati anavuta, anakuvutia kwanza kasi, aone kama utachochea moto mpaka kile kitu kitokee, na ndio amalizie muujiza wako. Kwa sababu Mungu anajua huyu anataka hiki kitu sasa, nguvu yake inaishia pale. Anataka mpaka kesho kutwa au mwezi ujao au mwaka ujao aache hii kitu. Kwa hiyo kuna mawili, anaweza kukupa halafu kikapotea, au asikupe, kwa sababu Mungu huangalia moyo. Lakini kwamba ukiwa mwaminifu lazima atayatimiza mambo mengi ambayo mimi nilimwamini Mungu kwenye maisha yangu, yote ameyatimiza. Jambo la kwanza kubwa kuliko yote, nilisema kama nitafanya kazi niwe kama mtumishi wa Mungu yoyote wa kawaida wanaopiga piga makelele ovyo, toka toka toka, shetani toka toka, pepo toka toka. Nikasema kuliko niwe mtumishi wa namna hiyo, ni heri niendelee na kazi zangu zingine maishani. Lakini ukiniahidi ya kuwa utaendana, utafuatana, utakwenda pamoja nami katika utumishi na kuionyesha nguvu yako itakayowashangaza wanadamu pamoja na mimi mwenyewe, nitatii wito wako.